Ndugu wapenzi watazamaji wa ZEC Online TV, karibuni tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya elimu ya mpiga kura. Ni mimi Mohamed Idris Haji mtangazaji wako, nikiwa na Bwana Juma Sanif Sheha, kuwa kurugenzi ya elimu ya mpiga kura na mawasiliano kwa umma. Leo tutaendelea kuzungumza mada yetu ambayo tuligusia katika kipindi kilichopita ya ukaguzi wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tunakumbuka kwamba tulielezea taratibu za ukaguzi wa daftari la kudumu la wapiga kura, lakini tukaelezea na masuala mazima ya pingamizi pindi mtu ambaye anakagua hilo daftari anapoona kwamba kuna kitu anahitaji kufanya pingamizi. Leo tutaendelea na mada hii. Bwana Juma, hebu tueleze umuhimu wa kulikagua daftari la kudumu la wapiga kura.
Asante ndugu mtangazaji. Tuje katika swali lake la msingi, kuna umuhimu gani hasa wa kukagua daftari? Ukaguzi wa daftari una umuhimu mkubwa sana. Kwanza, mpiga kura anakuwa anajiamini. Ikifika siku ya kupiga kura anakuwa anajiamini, na kwa sababu amekwenda kulikagua daftari mwenyewe na taarifa zake amezikuta, na kama hakuzikuta maana yake ametumia haki yake ya kulalamika kwamba taarifa zake ziingizwe katika daftari kama alikuwa amejiandikisha. Lakini pia vile vile swala zima la ukaguzi wa daftari unapunguza hata manunguniko na malalamiko dhidi ya daftari, kwamba tunajua ikiwa mtu amebaini kwamba mpiga kura ambaye hastahiki kuwemo, anakuwa anatumia nafasi ya haki yake kuweka pingamizi kwamba yule mtu atolewe baada ya kufuata taratibu na sheria, taratibu zote zilizowekwa zile za sheria na kanuni, kwamba yule mpiga kura kuweza kutolewa ndani ya lile daftari baada ya kufuata sheria na taratibu zote za kuweza kuondolewa. Kimsingi swala la ukaguzi wa daftari lina umuhimu wake wa kipekee, lakini pia vile vile inaweka swala zima la usawa na uwazi wakati wa michakato ya uchaguzi. Kwa vile kitendo cha kutoa nafasi ama kutoa haki ya mpiga kura kuweza kulikagua daftari inadhihirisha wazi kwamba uwazi na uwajibikaji katika michakato ya uchaguzi.
Je, kuna muda maalum uliowekwa na sheria au kanuni ambao unaweza kufanya ukaguzi wa daftari?
Asante ndugu mtangazaji. Kimsingi daftari lina muda wake wa kufanya ukaguzi, lakini pia vile vile sheria na kanuni zimeelekeza kwamba kuna muda ukifika haupaswi kufanya ukaguzi wa daftari. Kwa mfano, kanuni zimetueleza bayana kwamba wakati wa uandikishaji wa wapiga kura pale tupo katika operation, basi muombaji hatakiwi kuomba kwenda kulikagua daftari, manake hapo kipindi hicho inakuwa hauruhusiki kufanya ukaguzi wa daftari, na kwa sababu huko kuna wapiga kura wapya wanaingia, halafu na wewe unakwenda kuchunguza ama unakwenda kulikagua daftari, kwa hiyo unaweza kupata taarifa ambazo zilizokuwa si sahihi. Lakini pia vile vile kuna muda ambao umepangwa kwamba daftari haliwezi kufanywa ukaguzi kipindi ambacho daftari limefungwa. Sheria inatuelekeza kwamba daftari linatakiwa lifungwe wiki moja baada ya uteuzi, ili kuweza kuruhusu mambo mengine ama logistics nyingine za kiuchaguzi kuanza kuendelea. Kwa mfano, kuweza kuchapishwa karatasi za kura na kujua idadi ya wapiga kura wangapi tulionao katika vituo mahasusi na kuweza kuprinti karatasi za kura. Sasa kwa mintarafu hiyo, likishafungwa daftari pale tena wiki moja baada ya uteuzi wa wagombea, daftari linakuwa linafungwa pale, hakuna uhamisho wa taarifa pale, mtu kutoka eneo moja la uchaguzi kwenda eneo jingine. Huyo anataka kukagua naye anakuwa hakuna nafasi hiyo, maana daftari ndio limefungwa. Isipokuwa kuna huduma mbili tu ambazo hizo zinaendelea kutolewa katika daftari kwa ajili ya uendelezaji. Mojawapo, aliyepoteza kitambulisho huyu anaweza akazalishiwa kwa sababu haathiri mwenendo mzima wa daftari. Lakini pia vile vile kitambulisho ambacho kimepotea, kimeharibika, naye anaweza kuzalishiwa ama kutengezewa kitambulisho chake chingine kwa mujibu wa sheria na taratibu ambazo zilizopo hivi sasa.
Bwana Sanifu, una maoni gani kwa wananchi kuhusiana na hili swala la ukaguzi wa daftari la kudumu na wapiga kura?
Asante ndugu mtangazaji. Maoni yangu makuu kwa wananchi kwamba swala la ukaguzi wa daftari ni haki yao kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo wasiogope kuja kuomba kufanya ukaguzi na wasisubiri kipindi cha uchaguzi. Shida, changamoto iliyokuwepo kwamba walio wengi wanatamani kukagua daftari wakati wa uteuzi au baada ya uteuzi pale katika michakato ya kampeni ya uchaguzi. Wakati ule sio wakati wa ukaguzi wa daftari. Wakati ule sio wakati wa uchaguzi. Wakati sahihi wa kufanya ukaguzi wa daftari na kuweka maneno ni sasa hivi, kabla daftari halijafungwa, ili kuweza kupunguza malalamiko na manunguniko ambayo yatakayokuwa si lazima. Asante.
Ndugu watazamaji, hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo cha elimu ya mpiga kura. Asanteni na kwaherini.